Everybody must try their best. Oh, those days they were enclosed by an army. Boundary to your morality is being pushed.
Matthew chapter 5 verse number 13. Amen. Nataka tukajipatie changamoto kidogo kuhusu haya maisha ambayo tunaishi siku hizi ambayo hatujawahi yaona tena. Bwana asifiwe. You are the salt of the earth. You are the salt of the earth. But if the salt have lost his flavor or savor, wherewith shall it be salted? It is henceforth good for nothing, but to be cast out and to be trodden underfoot by men. Amen. Hallelujah. Mark chapter 9 verse 50. Mark chapter 9 mstari wa 50 nayo inasema, salt is good. Salt is good for seasoning. But if it loses its flavor, how do you make it salty again? You must have the qualities of salt among yourselves and live in peace with each other. Amen. Tunasema asante Baba kwa nafasi umetupatia kuwa na ushirika mahali hapa jioni ya leo. Tunalihimidi jina lako na kulitukuza, na tunaomba kwamba utatutembelea, utanena nasi na utatutia moyo, utafungua macho yetu na kutupatia hekima na hata maarifa hata ya kuendelea katika nyakati ambazo tunaishi. Tunakutegemea na tunakuamini. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumepokea baraka. Sema amen. Haleluya. So Yesu akiongea na wanafunzi wake akawaambia, nyinyi ndiye chumvi ya dunia. You are the salt of the earth. Bwana asifiwe sana. Haleluya. You are the salt of the earth. Ni nyinyi chumvi ya dunia. Bwana wetu asifiwe sana. Haleluya. Na Marko chapter 9 verse 50 naye anawaambia salt is good for seasoning. Chumvi ni nzuri ya kuleta nini? Ladha. Chumvi ni nzuri ya kuongeza nini? Ladha. Bwana asifiwe sana. So in short, wakati Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake you are the salt of the earth, alikuwa anawaambia ya kwamba kwa imani ambayo ameingiza ndani yao, Bwana asifiwe sana, kuna kitu ameweka ndani yao ambacho akionekani kwa watu wa dunia. Atukuzwe Bwana Yesu. Haleluya. Na hicho chenye ameweka ndani yao ndicho kinafaa kupatia dunia ladha. Tuko pamoja? Ndicho kinafaa kupatia dunia nini? Ladha. Praise the name of Jesus. Bwana wetu atukuzwe wapendwa. Ukweli ni ya kwamba watu wanaweza kuchekelea Ukristo, watu wanaweza kuchekelea imani, watu wanaweza kuongea kwa mzaha, but the truth ni ya kwamba siku ile kutakucha asubuhi na upate wateule wote wamechukuliwa, dunia itakosa ladha, na wenye wanaishi duniani watasema hakika hao watu kuna kitu walikuwa wanafanya. Bwana wetu apewe sifa sana. Haleluya. Mwiya indataye wandu mangai. Na therefore ni vizuri tuelewe ya kwamba hatujaacha duniani na Yesu for nothing. Kama Yesu hakuwa na kazi yetu ya kufanya duniani, tukiokoka angetuokota atupeleke mbinguni. Kile kinafanya tuokoke na tuendelee kukaa duniani ni kwa sababu hii dunia inahitaji chumvi. Dunia inahitaji ladha. Haleluya. Dunia inahitaji ladha. Dunia haina raha bila ladha ya Ukristo. Dunia haina form kabla wateule waipatie form. Praise the name of Jesus. Haleluya.
Salt inafanya vitu nyingi. One of the things ambayo chumvi inafanya ni kuleta ladha. Kitu kingine salt inafanya ni kwamba salt ina preserve. Mwiya inataiwe. Tukiwa wadogo nilikuwa naona babu yetu anaua mbuzi, alikuwa anakuja usiku amelewa, anakata mbuzi, anatoa maini peke yake na anakula na analala. Sasa asubuhi akiamka ulevi ikiwa imeisha, ndio anatoa zile nyama, anatoa ngozi, alafu anachukua hizo nyama anahang hapo kwa jiko na anazipaka paka nini? Chumvi, ili isioze, kwa sababu chumvi pia inasaidia kitu ambacho kinaweza oza kisifanye nini? Kisioze. Bwana atukuzwe sana. Haleluya wapendwa. So our faith is not in vain. Kuwa na imani kuna kusaidia wewe binafsi. Your faith is good for you. And number two, imani yako pia ni bora katika mazingira yako. Imani yetu inasaidia mazingira na maisha ambayo yanatuzunguka yasije yakaoza. Hata mwana wa Ngai muno. Haleluya. Kama dunia haitakuwa na watu wenye busara, ama ala metawa na andu ma Catholic, andu ma wendi museo, kwa andu meta hu people of goodwill. Bwana atukuzwe sana. Dunia ikiwa haina hao watu itaoza haraka sana. Praise the Lord.
So we preserve the world by our lives
of faith. Tunasaidia dunia kuendelea na kuongezeka siku kwa sababu ya maisha yetu ya imani ambayo tunaishi. So ndugu, usione ni kama unafanya kazi ya bure. Maisha ya imani ambayo una practice kwa nyumba yako, kwa moyo wako, kwa kijiji cha kwenu,
inasaidia hicho kijiji kuwa na ladha na ina preserve
maisha katika hiyo kijiji. Glory to the Lamb of God.
Hawa watu tuko hapa na wale
wapendwa wengine ambao tunaabudu na wao,
kama sisi sote tungeachiliwa na tuwe na kama watu wa dunia, na sote kila mtu aende na uovu wake,
dunia ingeharibika.
Mungu akishika mtu mmoja na amuokoe, amtoe mbegu ya ubaya,
anakuwa amesaidia dunia sana. Mimi nilikuwa nauza bangi. Sometimes huwa na imagine from 1996 wakati niliokoka mpaka leo, taketha no ndete bangi petha baendetwa ndio Yesu. Haleluya. Juzi kuna kijana mmoja alinipigia simu wa kwetu, hata sikuwa na namba yake, ndio akajieleza, nikamwambia ah, kumbe ni wewe. Sasa ndio akaniambia, sasa mimi nakuhitaji uniombee, unihubirie na uniombee niokoke. Nikamuuliza na uko wapi? Akaniambia niko Nairobi. Nikamwambia na sasa mimi niko Kitui, Nairobi hatuwezi ingia, sitabidi ungoje mpaka lockdown iishe ndio nifanye nini, ndio nikuje. Nikamuuliza ama nikutumie mtu? Akaniambia ninakutaka wewe. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia wewe ndiye ulinifundisha kuvuta bangi
na ukatoroka ukatuacha. Sasa wewe tu ndio utakuja unitoe.
Bwana wetu apewe sifa sana. Haleluya, watu wa Mungu.
So imagine kama hiyo kamsibi imekuwa inaendelea
kutoka 96 mpaka leo, nimekuwa nimecontribute uharibifu wa dunia kwa kiasi kikubwa sana.
So kwa Yesu kunipata na kukupata wewe na kumpata yule amesimamisha uovu na kuoza
kwa dunia,
na bado anaendelea kuokoa na kusimamisha na kudhibiti.
Inaitwaje kuoza kwa Kiingereza?
Rottenness, uozo So imani yako
anaendelea kuupinga. sio kitu kidogo.
Imani yako ina preserve life on earth, na imani yako inaleta ladha Hata saa ile mnaimba chorus katika nyumba yenu, katika kijiji, unaona neighbors wanachungulia, wanakaribia, wengine wanakuja.
katika kijiji.
Why are they coming? Kwa maana kuna ladha tofauti mumeleta
katika area. Ile kelele watu wamezoea huko
ni ya walevi, ni ya watu wakitukanana.
Ni ya wamama wakipigana na waume zao. Hiyo ndio kelele tumezoea mtaani. So tukisikia kelele ya nyimbo za sifa, watu wakiomba, watu wanasikia anga tofauti. Basi maandiko yanauliza hapa katika Matthew chapter 5, anauliza lakini chumvi, Kiingereza haisemi chumvi ikiwa imeharibika. Kiingereza inasema but if the salt has lost his. Kumbe chumvi ni mtu. Haisema, angalia vizuri, haisemi but if the salt has lost its flavor, haisemi its, anasema his. Kama chumvi amekosa ladha yake, basi atarejeshewa ladha yake kwa njia gani? Akasema haiwezekani. Naye Mark chapter 9 verse 50 anasema chumvi ni nzuri. Ambia mwenzako chumvi yako ni nzuri, imani yako ni nzuri. Haleluya! Maisha yako ya imani ni mazuri, sio kwako peke yako, hata wewe ni mzee, imani yako ni nzuri kwa mke wako. Mke wako anafurahia amani kwa sababu wewe umeokoka. Haleluya! Wewe mama umeokoka, imani yako haikusaidii wewe peke yako, watoto wako wamebarikiwa, wako na mama ameokoka. Mume wako amebarikiwa, ako na mke aliyeokoka ambaye ampatii stress kama wamama wa dunia. So chumvi yako ni nzuri, inahifadhi na inaleta ladha katika ndoa, katika familia, katika kijiji na popote ambapo tulipo.
Glory to Jesus.
Haleluya! So chumvi ni nzuri, lakini Marko anauliza, lakini ikipoteza ladha yake itafanyiwa nini? Kile itafanyiwa ni kubebwa na ikatupwe kwa king'ola na ikanyagwe na watu.
Ambia wenzako pointi ya kwanza, chumvi haileti ladha ikiwa kwa duka, hata ikiwa kwa kabati, haibadilishi chochote. Tuko pamoja watu wa Mungu. Atukuzwe Bwana Yesu.
Point number 2 ni ya kwamba chumvi haijionji.
Aulizi chumvi, chumvi umetosha kwa chakula? Hapana.
Unauliza wenye wanakula kama chumvi iko sawa.
Kama uko na mimi si useme amina jameni. Haleluya.
So what are we trying to say? Tunasema ya kwamba imani yako na imani yangu ikiwa ndani ya moyo na ikiwa imewekwa kwa nyumba na ikiwa imewekwa kwa kabati, haisaidii, haileti ladha. Lazima itolewe nje,
Ai.
lazima ionjwe na watu wengine, ndio watu waseme iko na ladha. The new world order, ama haya maisha ambayo tumeletewa, ni vyema uelewe, hata kama yanatusaidia kujikinga na magonjwa, hapo ni sawa, but naomba ujue ya kwamba na hayo maisha yametengenezewa kuzimuni.
I'm telling you.
That lifestyle ya isolation, watu wakae kwao, kila mtu akae kwake. That lifestyle of isolation imedesainiwa ili imani inyongwe, chumvi ikae kwa duka na kukosekane ladha.
Aya. Yesu angaina hata muno. Atukuzwe Bwana wa majeshi wapendwa. Praise the name of the Lord. Did you know that the what do you call it?
The idea of evangelism, the idea of sharing your faith else wa dini tofauti.
With somebody Did you
Know that hata katika unaitaje Umoja wa Mataifa kuko na mjadala ambao unakataza watu kuhubiria watu wa
dini zingine?
Wanaweka mipaka chini ya kwamba Waislamu wakae wakiwa Waislamu, Wabudha wakae wakiwa Wabudha, na Wakristo wakae wakiwa Wakristo. Do you know why? Kwa sababu katika dini zote, dini zile zimefungua membership ni mbili.
Katika dini zote za dunia, the only Religions with open doors for new members ni mbili. Which gani na gani? Christianity na Muslim. Waislamu wanahubiri na wao wanahubiri mara mbili, wanahubiri kwa amani na pia wanahubiri kwa cha upanga. Unakaa na unaambiwa kama unataka kujisaidia wasilimu ndio kuweka. Tuko pamoja.
But other religions, members ni wale wanazaliwa hapo.
Huwezi ukatoka nje uingie.
Sasa hao ndio wanataka wakae bila kupokonywa their members. Na mijadala hiyo ambayo inasukumiwa inalenga kuwazuia Wakristo wasije wakahubiri.
Tukiendelea
utapata sheria ambayo inasema ni makosa, kila watu wahubiri kwa makanisa yao na kwa vijiji, kila mtu achane na yeye akae maisha yake peke yake.
kuhubiri
Actually, America and Europe, you don't, huwezi ukasimama
even as we are talking, sokoni ukaanza kuhubiri hapo, utashika. Utashika. Haya. Kwa nini? Because they know
chumvi inaendelea kuleta ladha duniani, na chumvi ndio anazuiwa akae kwa duka.
Tuko pamoja? Haleluya.
Na pepo ni mbaya, aleti sheria yenye fujo hapa mwanzoni. Pale mwanzoni anaingiza kitu yake, ni kama ni kitu iko na sense. Kama sasa kameingia kama ni kanjia ya kufanya nini? Ya kujikinga na magonjwa. Yeah. But ukiangalia hapo mbele
unaona mtego wa pepo.
Imani yetu na maisha yetu ya wokovu inategemea social interaction.
Wanawake leo
Imani ya Ukristo, hata kanisa yenyewe, watu wengine wanasema kanisa ni moyo wako. That is a lie. The church is not an individual. The Bible says the church is built on the foundation of prophets and apostles. Kanisa la Kristo imejengwa juu ya misingi ya mitume. Hata wale walikufa kitambo, they are part of the church, and we are not church without them.
Haya.
Na Paul Peter naye anasema nini katika Petro wa pili chapter 2 verse 5? Peter anasema na ninyi pia mumejengwa, na ninyi pia kama mawe yaliyo hai mumejengwa hapo hapo, mumejengelewa hapo juu ya hiyo msingi ya mitume, mumejengwa juu yao. Anasema ili muwe nyumba ya kiroho, so that you may become a spiritual house. So church is not an individual house. Kanisa ni ushirika wa mioyo iliyokutana na Bwana. Watu wawili watatu waliokutana na neema ya Kristo wakiungana, hao ndio wanaitwa kanisa. Ninajaribu kusema kama wewe ni part of the Church of Christ, if you are part of the Church of Christ, na ninaamini wewe ambaye umeokoka umejengwa juu ya misingi ya kanisa, and you are part of the church, you are part of the spiritual house.
Tuko pamoja wapendwa? Kama unajisikia wewe ni sehemu ya kanisa la Kristo, hebu inua mkono wako. Sema, I am part of the church. I am part of the church. Hallelujah. Bwana.
Ephesians anasema though we are many, we are one. Though we are many, we are one. So hakuna church when you view yourself
as an individual. Amen. Nisio wewe. Mwana wa Ngai natayo.
Ile philosophy na religion na theology inayokuambia ya kwamba kanisa ni moyo wa mtu ni theology ya individualism. Wale ambao wanahubiri ubinafsi kwamba wewe umejitosheleza, you can do all things on your own. It's a lie of the devil. We need one another. Imani yangu inahitaji yako.
Wetu, ule ushirika wetu, hiyo ndiyo nyumba ya Bwana. Hiyo ndiyo nyumba ya Bwana. Haleluya! Na ukweli ni ya kwamba tangu wakati tulisimamishwa na tukaacha kukutana, mimi nina miss nyumba ya Baba. I miss the house of God.
Mimi hukuja hapa kila siku. I come for prayers every
day hapa kwa kanisa. But I miss the house of God because hii nyumba sio nyumba ya Bwana. Nyumba ya Bwana ni ile joto ya ushirika, nikiwa na wapendwa wale wengine, tunaposifu pamoja, tunapohubiri pamoja, as we serve the Lord together, kila mtu anajisikia akiwa nyumbani kwa Baba. Social distancing is not spiritual distancing.
But let me tell you, as you maintain social distance,
don't kill spiritual connection. Unapokatanisha kukaribiana na watu, tafadhali usiue ushirika.
Bwana mwajilie. This is the truth. Hata dunia ikibadilishwa, hata new world order ikija, hata ile ingine itakayokuja, provided kanisa bado liko duniani, tuko pamoja.
Provided the church is still on earth na hatujanyakuliwa, ushirika wa kiroho
utaendelea. Huo ndio ukweli.
Na mtu yeyote ambaye ataua ushirika wako wa kiroho, jua ya kwamba ni adui wa nafsi yako. And nobody should ever have that privilege. Keep your social distance, but maintain spiritual communion.
Yeah.
Hallelujah. Wewe kaa mita 5, but let there be spiritual communion. Wewe kaa as far as you want, but let make sure that there is spiritual flow. Let there be communion. Na pawe na ushirika wa kiroho.
Somebody aseme amina, watu wa Mungu.
Haleluya. Why? Kwa maana kiroho chako hakitajikula. Your spirituality is not helpful until it flavors the life of another brother. So wakati unatenga, unaweka na unaweka spiritual distance.
social distance,
Sasa what you have done, umeweka kiroho chako kiwe ni personal property.
Eh?
But we are to flavor the environment around us.
Chumvi niliyo nayo
inafaa ilete ladha. Ladha sio kwa nyumba yako peke yake, hata kwa neighbors, hata kwa kijiji.
So chumvi lazima
itolewe na iwekwe kwa chakula na watu waonje waseme ni sawa.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama mwana wangaita tayo muno.
So if we are not careful, what will happen? Kile kitafanyika ni ya kwamba anything that you don't use,
you lose.
So what will happen? Wapendwa wengi ambao wanaweka social distance na pia wanaweka spiritual distance, what will happen ni ya kwamba sooner than later even their salt will lose its flavor
and you will become dull and blunt in your spiritual intelligence,
and you will not be skilled enough and capable of transmitting your spirituality. Because lazima pawe na transfer. Tunaposhiriki, even now, kile tunafanya hivi ni nini? I'm trying to do some transfer.
Tuko pamoja?
Lazima ushirika ndio huo. Ushirika ni kuconnect, pawe na transfer, pawe na flow. Kile kiko ndani yako kina flow kwako, na kile kiko ndani yako kina flow kwako. That is what there must be a spiritual transfer. Now, if I cut myself in the name
of social distance and keeping myself safe, yes, I will be safe, but I will be in the danger Of losing my spiritual skills of transfer. Na nitafanyika ile ni inaitwa Dead Sea kule Middle East. I will never be able to transfer myself to anybody else. And my salt will have lost its flavor. Na hapo ndipo Yesu aliuliza, chumvi ikikosa ladha yake inafanywa nini? Itarudishiwa uchumvi wake namna gani? Akasema haitawezekana. Ikishapoteza ladha haina maana tena. Kazi yake ni kutupwa wapi? Kwa king'ora na kukanyangwa na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni watu wa Mungu, Bwana wetu atukuzwe kabisa. Haleluya.
Na ndio maana ninawatuma, I send you, ninawatuma kwenye dunia kama nini?
Yesu alisema, Mungu nanende ndeto Yesu. I send you to the
Sheep.
like
Yes, yani nyinyi ni kondoo na mimi ninawatuma kwenye umbwa mwitu, si ndio? Sasa Yesu akawaambia itabidi muwe nini? Muwe wanyenyekevu kama kondoo na muwe wajanja kama nyoka.
Aya, mwana wa Ngai nata yo muno. Haleluya.
A 21st century Christian must be able to hold two conflicting truths at the same time. Ukiwa unashika pande moja peke yake
Hautatoboa.
maana kuwa mnyenyekevu kama kondoo na kuwa mjanja kama nyoka,
Unajua hizo vitu haziendanishi.
Lakini ni lazima ziendanishe.
Hata wa mwana wa Ngai muno. Haleluya.
So what am I trying to say? Najaribu kusema hivi, hatutakuwa wale wenye wanabishana na serikali, wale wenye wanapigana na hekima ya sayansi, lakini at the same time hatutakuwa wale wajinga wanaopoteza kiroho chao kama wajinga.
We will be clever.
We will be smart. We will retain our salt. Tutahifadhi chumvi yetu kwa njia zote, tutahifadhi chumvi. We will retain spiritual communion. We will maintain social distancing. That's okay. But we will maintain spiritual communion.
That one requires a different set of wisdom and understanding.
Naomba na wewe uliokoka ujue ya kwamba ushirika wa kiroho nayo kwako ni so important and you cannot survive without. So itabidi you devise your own method
of spiritual fellowship without endangering yourself. Kuhifadhi ukaribu na ushirika huku tukiwa tuna maintain social distance. Hallelujah. I said hallelujah. Bwana wa majeshi apewe sifa. Let's be creative. Tuwe na umaarufu. Tuwe na creativity, ubunifu
wa kutafuta njia
za kuwa na ushirika wa kiroho bila kujihatarisha. Lazima pawe na ubunifu wa kuhakikisha there is a connection spiritually. And we must make sure it happens because that is our lifeline. That is where our life is. Uwa ushirika and you choke the believer. Kill the spiritual fellowship and you choke the believer out of God. Hallelujah. Atukuzwe Bwana Yesu. Hallelujah. Yesu akawaambia muwe wanyenyekevu kama kondoo, lakini muwe wajanja kama nini? Nyoka. Atukuzwe Bwana Yesu. Na Yesu aliwaambia ninawatuma kama kondoo kwa mbwa mwitu, na mimi nawaambia, na mimi pia nawatuma
kama kondoo kwa mbwa.
Na kondoo ili asurvive kwa mbwa mwitu itabidi awe mnyenyekevu, si ndio?
Lakini awe nini?
Awe mjanja kama nyoka.
So wewe ni nyoka na wewe ni nini? Na wewe ni kondoo. So hauna fujo, hausumbuani na watu. Lakini hakuna mtu anaweza akakutumia vile anataka. Wewe ni mjanja pia. Kile unafaa ufanye utafanya tu. You will find a way, a creative way of functioning in your spirituality without endangering yourself and endangering anybody.
Huyo ndio Mkristo wa 21st century. And we will make it. I said we will make it. Shout hallelujah. Sema we will make it. Simama kwa miguu yako, inua mikono yako, mwambie Bwana, nipe hekima, nipe baraka, nipe kibali, nipe neema katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of the Lord. Sitapoteza chumvi yangu. Come on. Inua mikono yako, mwambie Bwana nisaidie. Help me my Father. I pray that I will retain my spirituality. Kwamba nitahifadhi kiroho changu,
kwamba sitakuwa yule ambaye amepoteza their cutting edge
in the mighty name of the Lord.